Kwa majina yangu naitwa Bishop na Anthony Michael Assenga, napatikana katika kanisa la EAGT mji wa Makimbilio, ni wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, Tanzania. Niko hapa kipindi maalum kabisa cha kuweza kushare pamoja na wewe maneno ya kijamii, ya kidini, maneno yoyote ambayo unajua kwamba yanaweza yakakusaidia wewe katika maisha unayoishi na jinsi unavyokutana na changamoto mbalimbali katika hayo maisha. Neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, lakini apendaye mafundisho anapenda maarifa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kusikiliza haya mafundisho atapata maarifa ya kumsaidia kuweza kupambana na challenges mbalimbali katika maisha yake. Karibuni sana na Mungu awabariki. Kiukweli mimi sikuzaliwa katika familia inayojua Mungu kwa maana ya wokovu, lakini familia yangu ilikuwa ni watu wa dini ya Kiroma, na katika maisha nilikuwa naendelea kuyaishi kwa kuangalia wazazi wangu wanavyomwabudu Mungu na kumtumikia. Kuna chembe chembe fulani ya ukweli fulani ambao nilikuwa ninauona, lakini ukiwa na mapungufu mengi makubwa. Kwa sababu pamoja na kwamba walikuwa wanasema wanamjua Mungu, lakini bado walikuwa wanaamini mizimu, bado walikuwa wanatoa sadaka kwa wafu. Sasa hivi vitu mimi binafsi vilikuwa vinanipa shida, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuwa nikipata changamoto yoyote katika maisha yangu, nilikuwa nadhani ya kwamba kwenda kutoa sadaka au matambiko kwa mizimu ingeweza kunisaidia kupata jawabu, lakini sikuweza kupata jawabu. Sasa siku moja nikajikuta najisikia kama nataka kufa.
Ndio.
Na baada ya kujisikia hali hiyo, nikaona nafsini mwangu nasukumwa kwenda kutoa sadaka kwa watu maskini, watu wahitaji. Nikajiuliza nitapataje hao watu? Nikaenda kwa paroko ambaye ndo alikuwa padri wangu katika kanisa langu kipindi hicho, miaka ya 80, na nikampa mimi shilingi 50,000. Nikamwambia, baba paroko, naomba tafadhali fedha hii iwafikie watu wahitaji wenye shida mbalimbali. Na baada ya kufanya hivyo, mimi nikaondoka, nikajisikia amani na ile hali ya kutaka ya kujisikia kama nataka kufa ikawa imeondoka.
Na baba samahani, hapo hapo umesema miaka ya 80 ukatoa shilingi 50,000. Unaweza ukakadiria kwa sasa hivi inaweza ikawa thamani yake hiyo pesa ikawa shilingi ngapi? 50,000 kwa kipindi hicho inaonekana ni kubwa sana.
Ni hela kubwa sana kwa sasa hivi, ni hela kubwa sana. Sio chini ya kuanzia 500,000 mpaka milioni.
Sawa sawa.
Kwa thamani ya pesa ya sasa.
Ndio baba.
Sasa kilichoendelea ni kwamba nilipata amani kubwa sana. Sasa nikawa najiuliza, mbona nimekuwa natoa sadaka kwa wafu, nafanya matambiko, lakini hii amani sikuwahi kuipata. Hii imekuwaje? Sasa kipindi hicho ilikuwa karibu na Kwaresima, kipindi ambacho kwenye dini zetu tulikuwa hatuli nyama wala hatunywi pombe. Kwa hiyo tunajinyenyekesha kwa ajili ya kusubiria sikukuu ya Pasaka, yaani kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Kiukweli ni kwamba katika kipindi hicho na mimi kama mwaminifu nikawa sili nyama, nikawa sili pombe, japokuwa nilikuwa naipenda sana pombe, nilikuwa napenda starehe sana, na nilikuwa DJ katika bonde hili la Kilombero. Nilikuwa naitwa DJ Washington, manake nilikuwa napiga muziki kwenye mabaa, kwenye nini.
Ndio.
Lakini wakati huo mimi najiita mtu wa Mungu. Sasa neema ya Mungu ikanikuta. Akaja mhubiri mmoja anaitwa John Fanke kutoka Arusha kufanya mkutano. Alikuja na vyombo vingi sana vya muziki. Yaani Semitela ilijaa vyombo vya muziki.
Naam.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi sana wa vyombo vya muziki, nilivutwa sana kwenda katika huo mkutano. Na nilipofika kule nikasema, kumbe Kumbe hata watu waliokuwa ni watu matajiri, ni watu wa viwango, ni watu ambao wana akili zao timamu, kwa sababu nilifikiri watu waliokoka kama wamepungukiwa fulani.
Naam.
Na baada ya huyo mhubiri Elion Frank kuhubiri injili ya kawaida sana, lakini nilivutwa na ile injili. Aliposema wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, mimi nilikuwa wa kwanza. Watu walishangaa, watu walicheka, watu waliona kabisa haiwezekani DJ Washington aokoke, haiwezekani. Kwa hiyo mazingira hayo yalinifanya mimi kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Na kiukweli tangu wakati huo mpaka leo namtumikia Mungu kwa mali zangu, namtumikia Mungu kwa nguvu zangu, na natamani niendelee kumtumikia Mungu katika mazingira ya aina tofauti tofauti. Ndugu zangu, niwakaribishe sana katika kipindi hiki, na mambo mengi ya kuwaelekeza na mambo mengi ya kuwafahamisha, na hiki kipindi ni endelevu na kitaendelea tena katika wakati ujao, na utaona klipu hii ikiendelea katika mitandao. Kwa hiyo ni kuombe kwamba kupitia hiki kipindi, kama utakuwa umeangalia, basi comment, subscribe channel yangu, lakini pia like ili niweze kuona jinsi ambavyo watu mnakitamani kipindi hiki kiweze kuendelea. Mungu awabariki sana.